Getumbe or Brian Getumbe. This man, together with his fucking Koril, known as Embarambamba. My friends, if you don't have anything to sing, some of us, God has taken us from somewhere to here. We respect God so much. I wonder why God has given you grace, given you fame. And of course, fame comes with money. 350 na radio 370.
Aca mũndũ amũtũmaga na kũu.
Rĩu ndiakĩmwĩra ndatire agĩthiĩ gũti kũhingũra na kũu.
Aca ndũkanatinde ũkĩũnũha mũndũ.
Takĩrĩ kũhingũre. No ũhingũrĩte na kũu o the same bei.
Ũmendagia atĩa? Ũmendagia atĩa? Ndũngĩakĩmũtũma.
Kũu na ti kũhingũre.
Ĩĩ athiĩ kũu arenda. Niĩ tikĩo ndĩramwĩra thiĩ ũkamũtambia.
Yes mama.
Sasa nimepita hapa saa hii ama sikuona?
Ni mimi nimefungua saa hii, pole.
Saa hizi.
Eh.
Sasa nashukuru Mungu. Ah, kumbe mimi nisingeingia au ningekuwa nimepita.
Amekuwa tu karibu.
Eh?
Eh? Ah, nimeenda hapa yote sijapata.
Karibu.
Nilikuwa close.
Karibu.
Ah, mimi hata.
10 liter.
Najua ulipandisha bei.
Eh, ni hivyo. Maisha iko hivyo.
Picha ya Gachagua.
Tuweke marashi gani?
Gachagua ndiye kitu mbaya hapo.
General.
General marashi ya citrus.
Eh, nilikuwa nime
Umekufa moyo. Si umetafuta sana penye wamefungua leo hakuna.
kuna.
Sasa mwingine namwambia hawajafungua naenda.
Na si umefungua saa hii saa hizi.
Eh, saa hii. Nimefungua saa hii. Right now. Leo ni Sunday hata kufunguliwa ni wenye tu tumeamua msikose kuuziwa.
Anakwenda kanisa tu alafu nakuja kupumzikia hapa.
Umetoka kanisa. Eh.
Kama unaishi reserve kama mimi ndio utakuwa na kazi.
Ah, tuweke rangi gani?
Kama uko town.
Eh, tuko town.
Sasa town hakuna kazi, utalala kwa nyumba bure. Mpaka 40 blue.
Blue.
Watu wa town, sisi watu wa reserve. Alafu mwenye kutengeneza na kurutu.
Hesabu huwezi lala na ng'ombe iko hapo. Ah.
Ah, wekea position.
Sasa iko hapa. Unachukua namba 1. Karai ni empty yenye unaundia haina maji. Uweke hii 1.
Kwa nini na tunatumbukizanga yote?
Sasa sinakuonyesha procedure. Hii karai yenye haina maji yenye unataka kuundia isikuwe na maji.
Eh? Eh.
Ukiweka hii 1,
Aha.
uweke 2 bila kufanya kitu, unatia kwa karai, unaweka 2.
Mstari.
Hiyo ni chumvi. Hii inaitwa ufa seed.
3.
Sasa hizi zingine 4
Tutoa ingine.
4 5 6. Sasa hii ni 7, rangi 8. Unachukua namba 1 to 6. 1 to 6 kwanza unaziweka kwa karai hizo.
Yote.
Bila kufanya kitu.
Eh.
Unafungua hii unaweka, unafungua hii unaweka, unafungua hii unaweka paka namba 6.
Eh.
Hizi mbili uache kwanza. Uweze kukoroga zishikane kama ugali. Hakuna maji. Koroga zishikane kama ugali, alafu sasa uweke maji kama jug moja. Ukoroge, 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 ukoroge. Uendelee kuweka kama jug moja. Uongeze sasa uanze kuweka mbili mpaka lita zako 10 ziishe. Umeona? Unaweka 1 to 6 kwanza bila kufanya kitu, unaanza kukoroga kama ukaa umeshaziweka zote.
Kumbe procedure ya watu ni different.
Umeelewa? Eh, kuna watu huwa wanaunda E, wanaweka E na E.
Sasa hii mimi naweka maji 10 lita chap na namwaga ndani na nakoroga hii peke yake, kisha nafuatia hii, kisha nafuata huyu, nafuata huyu.
Hiyo yako ni riski.
Wapi namba 3?
Namba eh, inakuanga lakini ni riski.
Lakini zinakuwa. Hapo namba 3.
1 2 3 4 5 6.
1 2 4 4 5 6 7 8.
Sasa unaona kuavoid hizo story mingi, ziweke tu zote kwa karai isipokuwa rangi na perfume.
Hey, si nimekwambia kila mtu na nini yake.
Kuna watu huwa wana hata koroga bila hii. Wana
Sasa si nimekwambia mimi naanzia hii, nakoroga ikiisha nafuata na hii, ikiisha nafuata na hii.
Na saa hii unaweka maji.
Eh, si nimeshaweka maji 10 liter full.
Inalingana sasa. Lakini hiyo ndio procedure yenye inafaa yenye nimekupea.
Naweka na nini? Lipa.
Eh, lipa na M-Pesa. Eh, nimesikia maoni ya watu wengi, si ati ni hiyo tu yako. Kuna wengine wanasema sijui wanaweka ya mwisho.
Ni paybill ama nini? Buy goods.
Ni paybill 247 247,
Yeah, paybill. 247 247.
alafu uweke account hiyo 0724, account 0724
Eh? 07
24
0724 06
06 83 90.
839.
Eh,
Unajua kazi ya mtu tofauti.
kila mtu na ya, though kama ushawahi fanya hiyo yako, sasa hiyo ndio utumie yenye umezoea basi.
Ah, huwa nafanya si ati ni siri. Equity Paybill.
Eh, paybill. Na hiyo nimeona ni kama ileti message. Sijui tutaacha kuitumia. Hebu weka tuone.
Hii nimerusha kwa yangu. Bofa.
Bonva.
Bonfa.
Na ijaleta Equity.
Imeleta Equity. Tambo.
Imeleta ya Equity.
Ndio hii.
Sijui kwa nini ileti message.
Na imeenda. Na nini naweza uliza? Na Saso.
Sasa ya 400, 10 liter, 5 liter.
Hata mwenye alinifunza alienda kuniharibia. Enda kuharibu ikakuwa maji maji.
Starsoft. Starsoft. Inalingana tena hata na vitu chemicals zenye umepewa, labda zingine ni weak.
Haya.
Hebu nipe hiyo nini? Jina yako juu sasa haijaleta
Gladys Ron.
grad. Andika hiyo. Ama ni y
Gladys Ron.
Rono 07 14 6
40 658 58
658
679.
6 7 1 4 07 14 658 679. Kwa sawa hivyo?
Mm.
Sawa.
Haya.
Sawa, asante.
Takuja kuchukua na hiyo procedure.
Sawa. Ndio nilikuwa nasema huyo Matumbe, sijui niona Gitumbe. Huyo Gitumbe rafiki ya EMBARAMBAMBA mwenye aliimba Tunyandue na EMBARAMBAMBA. Watafute content, watafute kitu ingine ya kufanya kama wameshindwa na muziki. There are so many things that a person can sing. Wawachane na maneno ya gospel, waingie vitu zingine. Tuache kufanya vitu fua fua, tuache kukasirisha watu na tuache kukasirisha Mungu, kwa sababu God ametoa wase wengi faa bana. Alafu sasa ukisikia wase kama Gitumbi akikuja kuchezea stori za God anaanza kuiba maneno ya Ninyandue. Walai hiyo kitu ina pain msee sana, inaudhi sana walai. In fact nashindwa sasa kina Ezekiel Mutua wana negotiate nini na mtu kama EMBARAMBAMBA. If somebody doesn't have a content to see to doesn't have anything that is called a calling to sing, why should you sing shit? I've seen so many people who are not called to sing, but they are singing sensible things. Why should you sing a very useless message to us? We don't need that shit. What talking about Tunyandue, Ninyandue? What are you talking about? You are naked. Niko uchi. For what? For what? And you are talking about gospel. Lakini yenyewe Kenya hatunanga wasanii. We don't have artists. We don't have singers. We don't have those people who can sing and we be proud of them. Whatever Willy Paul is doing and whatever they are doing with Bahati and Diana, some people like Some people believe that they are the top artists we have in Kenya. But the things they do, they haziendani kabisa na zile vitu tuna expect wakuwa wanafanya. Instead of putting their energy to music, in music, producing good music, washindane na kina Konde huko na kina Diamond. Ni ufala tu hapa kupelekana polisi na kucyberbulliana kila mahali. You are wasting our time listening to your shit music and listening to your dramas and watching your dramas and dramas every time. Tumechoka na haya maneno ya Wakenya kufanya content. Sijui hii vitu ni kama huwa mna script na kupeleka polisi ikue hivi ikue hivi. Unajua tumenyamaza sana kwa media, hatupatikani. This is how you return yourself into media, into relevant. Ndio mnafanya hivyo. Be like somebody like Nyashinski, be like somebody like Otile Brown. Hakuna maneno ya kashfa kashfa, mama beef beef. Oh, why? We are proud of those two guys. In fact, let me say that they are the only musician I accept in Kenya. Otile Brown, Nyash, you are the best musician, I'm telling you. Ujinga ya kina Bahati na Willy Paul, mimi I hate too much. Kina EMBARAMBAMBA. And the fact, and we Kenyans, tunakuwa na makosa moja. Why should we support such kind of people? Why should we support those people who cannot do anything? Why is it that somebody who does a stupid thing is the one who is being praised, is the one who is being uplifted in Kenya? We are leaving those people who are well talented, people who can do music in a good way. We are going to such people like EMBARAMBAMBA, akina Nunyandue, akina okay, I don't want to mention Steve Boy. You know, he's just trying to be the best, though he doesn't know that it doesn't fit him. It doesn't. It doesn't. I think if he was a good, he could be a better one if he was a comedian, but not a musician. Kenyans, let's support real music. Let's support real talents. Don't support stupidity. Mtu amekuja hapo amepiga mabinja mbinja mba sijui mnamuitaga aje huyo mama, sijui anajiita nani, mshamfanya famous with nothing. In fact, there is nothing they did. She did. But right now she's a very big person in Kenya. Does people do this in other countries? Supporting useless talents. Da, mkifinya wenye wanafaa kuwa juu, mnainua wenye ni useless. And in fact, another thing with Kenyans, when you help somebody, amekuja amekuwa mtu mkubwa, ameanza kujisaidia yeye mwenyewe, tena nyinyi wenyewe ndio mnarudingi hapo kummaliza. You go back there to finish the person. I don't know, I don't know, I don't know tunakuwaga na wivu kiasi gani ati Mungu mtu mumemuinua, kisha mkiona ameanza kujisaidia mnaanza kumfinya. Why? Why? Why should we do that? EMBARAMBAMBA YouTube account yake inafaa ikuwe sahii imefungwa vizuri na tunasahau EMBARAMBAMBA mbaya sana. Akina Tunyandue. Tuwasahau hao watu. This we always say, and this is a statement always come from our president. We should respect our nation because it is a God-fearing nation. Why do we then condone such kind of contents? It is good that sometimes they are forced to remove such contents from their YouTube accounts, but we should also take a step further. You cannot waste your time. You cannot take your time a whole time to embarrass people. Embarrassing people is what you do most. You go to a studio, record a stupid track, and then you release it for us to listen. Bwana EMBARAMBAMBA, mkiwa na Getumbe, tuheshimianeni. Tuheshimiane, and we will deal with you. If you cannot, you have the capability of doing so. Recording good content, not just stupidity that you do. In fact, I myself, if I can meet EMBARAMBAMBA and that Getumbe, the person who sang Nyandue, I will surely punish him.
Anunue kamba.
I know this.
Wacha hizo kurukaruka mabati kwake, mimi naweza
Ĩrĩa ĩkoragwo na kamba igĩrĩ thĩinĩ.
Hakuna. Ama ni ya hii iko moja, hii iko moja ama hii.
mtandika makofi vibaya sana. You should respect the supreme, the God.
Hii.
Hii inaweza kuwa na moja na mbili.
Mnaudhingi sana by the way.
Sasa tumuko sasa kama kama.
Ah, mimi nakasirikanga sana.
Kaka ponye ndio biashara.
Ah, naudhikanga.
3,000. Na gaka rĩ 3,000.
Nakasirikanga sana.
3,000 ciana.
25 na 3,000.
Niko uchi. Niko uchi na kujiaje. In fact, you are not a secular singer. You are not a secular musician. Why should you then fight for the dirtiest content, to the dirtiest phrase to put in kwa nyimbo zako? Unanikasirishanga sana. You always make me very bitter. Very bitter. Wait, and Ezekiel Mutua bado ni director of nini Kenya? Eh, wewe? Ezekiel Mutua.
Eh.
Eh?
Si ndiye director?
Na nilimuona na Embarambamba mahali.
Si yako kwa hiyo nini industry ama? Si Embarambamba ni mtu mzuri bana.
Ni mtu mzuri na nini?
Embarambamba nana Embarambamba ni famous kukuliko.
Haya, you see, this is the kind of people I'm talking about. You are supporting stupidness.
Eh, ah, no.
Stupidness is whatever you support in Kenya.
Borake unaweka kwa chakula kwa meza.
So is that is so, okay. You don't care about our children. You don't care about anything.
Ah,
It's just your stomach. Even you don't care even your own children.
just do your content.
You don't care about them. You care about your own stomach.
What is Embarambamba doing is
Does it mean that people like who is that? Christian Shusho does not put food kwa meza yake?
Si anawekanga.
Why?
Si yeye anatumia content yake.
Because vizuri, with no nonsense, stupidness, idiotism.
Eh. That's
But what the fuck does Embarambamba, can't he do like her? Okay, is that being original? Is that how you be yourself?
Definitely.
So he is being himself by singing I'm Naked, telling us that it is a gospel song.
Yeah.
He's a gospel musician. Stupid. Stupid. I hate Embarambamba with passion. I hate Embarambamba with passion. And in fact, I will make sure wherever I go, I'm a community influencer. I will influence people to unsubscribe to that channel. We will not be listening idiotism. I'm going to change the mindset of Kenyans that we should not support stupidness. Instead of people using their energy positively, they are using negatively. Akina Bahati ni kupigana tu, kupigana tu na willpower. Hakuna kitu kingine mnaona, na ni watu wenye ati mnategemea hawa mkiweza ita wasanii wenyu, ati hao ndo wanatokea laini ya kwanza.
So enda UG.
I hate Kenyans because they don't use brains.
Enda UG.
Why do you like dirty content like that? Why do you like dirty faces in everything people do? Mostly Kenyans and politely the Kisii community. Please raise your children in an orderly manner. Make sure that you take grow you where they grow is in church, not in hell. Who is the mother of Embarambamba?
Nibaia nini? Cheki.
Is she watching Embarambamba doing whatever he does?
Mayai ni moto. Kabisa.
I hate that. I hate Embarambamba.
Dozi, tulipe 30 hapo.
I hate Embarambamba. And I had that idiot.
Wewe leta 30 bob.
I have no money.
Ah, so you give me then.
And I had that idiot no, called Getumbe complaining that how he is being treated is not as how Embarambamba is treated. Embarambamba was complaining. Embarambamba is now being negotiated. He's negotiating with the board, that board of entertainment, for him to withdraw the punishment that he was given.
Niweke tu pilipili.
Gitube na yeye anakuja ati, "Oh, mimi walitoa wimbo yangu, hata hawakutaka kunitreat kama EMBARAMBAMBA.
Niweke chumvi peke yake.
Kwa nini EMBARAMBAMBA anatreatiwa hivi na mimi sioni hata ubaya wa content tu ni kubaf
We, peana 30 bob.
kubaf
Hmm?
kubaf."
Weka 30.
Nini naambia? Abu akulipe, akulipe tu. This is the only money I have. This, I'm saying this is
Hauna kitu. Mtu utoe juu hakuna pesa.
Tunaachana na wao. Mimi sina shida na wao. But why is it that it is your community? It is people from your community do those crazy things. Eh? Why do you have to do this? So? Okay, na achana na hiyo community. It is good. It's a good community.
Kwa pesa ya hapa itusaidii.
EMBARAMBAMBA is not a Kisii. He's not a Kisii. Tunyandue is also not a Kisii. He's a very good courage. I am leaving them. I'm not talk about them anymore. Siwezi nyamaza. Siwezi. Siwezi. Why is it that they are the only one? Why don't you take the... Why don't I from
Mau Forest.
Mount Kenya do that? By the way, okay. If there is communities which respect God in a very high manner in our country, Kenya, the Kalenjins and the Kikuyus. You can add others like Akina Meru and others like Akina, but the Kalenjins and the Kikuyus sometimes they are the most respecting God in Kenya. Even our own traditions does not teach on for going to plead for other things, for help. They don't teach on witchcraft. They don't teach on idolism. We only do God. Our God is not visible, but we know where we can find him. See, it's just the same as the Kalenjins. We respect God so much. But some community here, I don't know why. Why should you sing that kind of a song? That I'm very bitter with that. I'm very bitter with that. I'm very bitter. We cannot allow that. Ah, kuna. Kuna. In fact, I'm very bitter. How? Ninyandue. And even if, I wish even ungekuwa mwanamke, it could have something that can be. You are a man. Why should you sing that? Why? Why? You are a gospel singer. Why should you be naked while singing? Why should you say you are naked? What does it really mean? All okay. Maybe it has another meaning that we cannot understand. Okay. But if we cannot understand, must we know? Must we know? Must we hear about it? You go sing to yourself or your family there. We don't want to listen to your stupid music. I don't like that.
Nice one.
Ya nini?
Watafungua. Sawa, nice one.
Okay, my friends, sina ubaya. Napenda sana mtu ambaye anakuja kunitazama na kunisikiliza wakati napiga kelele, kwa sababu mostly when I go to I get into a live, huwa nakuja kupigia watu kelele. I don't like the way people behave. Yeah? You cannot be singing stupidness to us.
And I want to advise our fellow musicians, our fellow content creators. Let's do this. The reason why Tanzania wanatuwezanga sana kwa industry ya music, it is because they sing songs, they compose songs with this characteristic. One, a song must have this all characteristic. Even if you went to school, you know it is oral literature. We know what a song must have. One, a song must have a rhythm. Sio wimbo unaenda hivi ukirukaruka, kelele ni mingi ndani, hata uelewi wimbo inaenda aje. A song must have a rhythm. Kenyans. Eh? A song must have a rhythm. Wimbo ya EMBARAMBAMBA ni hururu hururu hururu. Hakuna kitu anasema. Two, a song must have a learning content, must have a teaching, must have what do we say? Lazima wimbo uwe unafunza. Na before tufike kufunza, a song must have a message. Wimbo lazima ukuwe na a message, ukuwe na ujumbe. Eh? Kenya mnaimba wimbo ya kujigamba. Hakuna ujumbe. Mi naitwa Ngoli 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 mama. Naitwa Ngoli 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 ma. Ni mi nikienda bana waambie shikeni sijui nini nini. Kwendeni, kwendeni. Sisi tunataka kujua stori zako. Wewe unajua mamangu unaenda huwa haendi club. He doesn't go. Number four. A song must go to the respective people. Kama wimbo ni wa watoto ni wa watoto. Kama wimbo ni watu wakubwa ni wa watu wakubwa. Whatever you Kenyans sing, I'm advocating that people should sing a song with all characteristics of a song.
So what are you advocating?
Not stupidness like EMBARAMBAMBA. You cannot live like that.
Borake inaleta unga.
Kama wimbo ni wa watoto, ni wa watoto. You know very well that you people from the ancient time, you are not like us. We are not like our children. Our children are very much widened here. You sing thinking that you are hiding a content to a child, yet a child knows better than you do. Eh? Why? Kama wimbo ni wa watoto, ni wa watoto. Wimbo kama ni wa watoto. That's why YouTube ukitaka kuupload kitu lazima ikuulize, is this content made for children or it is not for children? You must write there before uploading that content. Kitu cha pili, wimbo lazima ukaburudishe. A song must burudisha. Lazima wimbo uburudishe. Huwezi tuimbia wimbo fururu fururu. Others people. Okay, in church sometimes back when I was going to church, we were being told, na tunaona wengine wetu wanalala, naomba tuinuke tuimbe wimbo moja ili watu tuache kulala. Why? Because a song must lazima uburudike. Hmm? Must be enjoyable. Lazima uburudike. Sasa mu unatuimbia nyimbo hata unaweza lala ikiimbwa. In fact, afadhali hata kama iimbwi huwezi lala. Hmm? Hauburudishi hata. So Kenya, Tanzania will always beat us in this industry music, and there is nothing we can do. What we can just do is to change our view of songs. We view songs as if it is just something to make us put food on our table. If you are a song composer, it does just come like that.
It is something that comes from our inside inner part. Eh? It is something that we don't do because we need money. It is something that is not done because you want money. But Kenya huwa tunafanya ndio tupate pesa. Eh? Ndio maana inatulazimisha hata kufanya content zingine za ufala kama EMBARAMBAMBA. Mtu ameenda kwa mfundi wa nguo, ameshona kanguo kake kazuri. In fact, hakuna mtu ako na hiyo suti kama hiyo. Alafu mshenzi anaenda anatumbukia kwa ng'ombe kwa matope kama nguruwe. Kwani aliruka hiyo stage? Tuheshimiane. Let's take Kenya to another level, another level, eh? We don't just do shit thing like those. Let's take this music industry to another level. And in fact, I think the reason why we cannot succeed in this, it is because those people who are there at the top, who you believe that they are the most popular singers, the most popular artists, they are the most rotten here. They are the one who always upload content that even they don't care if they have children. They are going to the bed performing as if they are performing act. They are showing us an act as if they are performing a sexual act on bed. Yet these people were some, they were one day they were gospel. I think these people, I think it is just better to listen to a gospel musician, to a secular music in Kenya than to listen these gospel idiots and magos. These people should be gospel music. The only people who are doing better in this industry of music, they are just secular musicians from Kenya. They are doing better. They are doing a great job. The secular one, they are doing better. Ushenzi ya Bongo Flava ati kutuletea hapa alafu mnaanza ushenzi wenu hapa hivi. Mnatuzungumzia Kiswahili kisha mnaanza ufala. Eh? Mnatuletea content chafu chafu hapa. We are not going to allow that. EMBARAMBAMBA, you listen and listen very carefully. If you know EMBARAMBAMBA, if he's not watching here, then go and make sure the message reaches him. Maki Gitumbe, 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 are you a gay? Gitumbe, why do you want to be Nyanduliwa? And who do you want to Nyandue? And why? How did you compose that song? And who recorded for you? Who was your director? Go to your mama. You are so stupid. I don't like that. Ni vibaya sana. Okay. So today is on Sunday. I woke up very early in the morning. Of course, I don't go to church. I don't go to church. And this, the reason why I don't go to church is just the same. We go to church where pastors, their intention is just money. Everybody else has another mission, not just because they want God. They have their own missions. And I looked at that situation and I decided, I know my head, I know myself very well. Why should I go to church yet I know myself? Why should I go and watch pretenders? Why should I go and witness my pastor being addressed there that he has been going out with somebody's wife? Why should I go and carry that bitterness to my home? Why even should I go and make my okay, I may go to church because of my children. I will take them there to know God. They must know, have a concept of what is and how to praise God. They must know that there is God. I must go to church to take them, but not just to listen to those guys there. The reason Is why should I buy a car to somebody who is telling me to pray to have a car? When he want a car, he will tell me to go and contribute money for him to drive. But when I want a car, he will tell me, "Pray, my friend, and you will have as much as cars you want." Thank you. Yes. Nikika
Ngĩamĩoya thiĩ ngari na gũkũ nja.
yeni ndagĩmenya.
Nĩngwendaga kũmĩoya thiĩ ngari na kũrĩa rũgongo.
Yeah, it cannot happen like that. So leo nikakuja town, siendagi kanisa na si mimi sio mlevi, as you can see, I don't look drunkard. You see, I'm very healthy. Nikaamua niingie mtaani, yani town, nipige jara venye inatakikana wazee. And of course I made it. Ndio mimi niko kwa jara. And I want to tell you whatever I'm selling here is soap detergents, all chemicals that I use to clean kwa homestead. Unaweza fanya oda yako ukitaka. Niko Eldoret town hapa miako nyuma. Kwa main stage, ukiwa main stage pale, in fact hata ukipiga oda yako na kuchapishia hapo ndani kwa gari hapo, na inakuja mara moja mbio sana. Watu mmekuwa wachafu sana, that's why I'm selling you chemicals. For example, whatever I'm selling here is one Star Soft, na sio Star Soft ready. I'm selling you chemicals, kemikali ambazo zinatumika kuunda Star Soft. Wewe mwenyewe unaenda kwa nyumba unajimixia, I will show you how to. Na ukimix vizuri, chemicals zako zinakuja zinakuwa safi kabisa na zinatengeneza Star Soft moja safi kabisa. Kwa hivyo kama unahitaji unaweza nipigia kwa 0758 30 30 47, 0758 30 30 47. Au ukipiga hiyo simu uniambie uko wapi na unataka ikufikie wapi kiasi gani. Of course I'm going to tell you how it is measured. Kuna sabuni, for example, there is this liquid soap, general liquid soap. Hii sabuni inatumika sometimes kuosha vyombo, inatumika kufanya kazi kama kuosha floor, inatumika kuosha choo, ndio maana inaitwa the general soap, eh? Hii sabuni inapimwa kwa vipimo mbili tofauti. Moja, kuna sabuni ya lita 10. Sabuni ya lita 10 ina composes of 8 elements. Number 1, moja inaitwa CMC, 2 inaitwa Eugenol, 3 inaitwa Ufasid, 4 inaitwa caustic soda, 5 inaitwa soda. Kuna soda aina mbili hapo, kuna caustic soda na ingine hapo sijui inaitwaje. Haya, kuna ingine namba 6 inaitwa perfume, na kuna ya mwisho ambayo ni rangi. Sasa ukitaka hizi vitu zote pamoja zinapimwa kwa kipimo cha 10 liter, ni shilingi 370, 370 bob, na inakufikia. Unafunzwa kuunda. Ukifunzwa kuunda, ni rahisi sana kuunda, and you will make a 10 liter soap, na itakuwa mzuri sana ukiitumia kwako, kwa sababu it is last for a very long time. Sio sabuni inaweza haribika, so unaweza itumia kwa muda mrefu sana, yani mrefu sana. So pia the 20 liter ina composes of all those elements, but the price is now quite higher kwa sababu ni 700 shillings. Hii inamaanisha ni mara mbili ya sabuni yenye tuliunda ya 10 liter. Kwa hivyo ukiitisha hizi zitakuwa mingi kiasi. Kipimo cha hizi vitu kama ni Eugenol ni mingi kidogo, Ufasid ni mingi kidogo, and you will be good to go to make a 20 liter liquid soap. Okay. Pia tunauza Star Soft. Star Soft ya lita 5 inauzwa shilingi 400. Wamama wanajua Star Soft. Tunauza pia Keror. Keror huwa inatumika kutoa harufu na kufukuza wadudu wanaokuwa kwenye choo ama septic tank ama hiyo ya septic.
tank. Pia kwa choo cha nje unaimwaga ndani, inafanya choo kiwe chepesi na kinateremka kiasi kama it is a pit latrine, na pia inafanya nzi na harufu zipotee. So Kerol inapimwa kiwango kama tu sabuni ya maji, and this is 10 liter ni kama tu sabuni ya maji ni 370, na pia 20 liter ni 8 700 shillings, eh? Nimesema the same amount like liquid soap, and that is how you gonna get that shit, that soap, eh? Kuna kitu inaitwa hand wash. Hand wash ni the price that ni kama tu Starsoft, pia tunauza hapa. Kuna Harpic tunaiuza hapa, bei ni kama Starsoft. Kuna kitu pia inaitwa Jik, tunauza Jik, Jik ya kujiundia, yaani Jik ambayo unaenda kwako unajitengenezea. Tuko na aina mbili za Jik. Kuna Jik ambayo inatumiwa, unaunda na chlorine. Haya, this is what we call chlorine as a bleaching agent, chlorine. Eh? And then kuna Jik pia una dilute na maji, iko concentrated, una dilute na maji. Yaani kiwango cha 5 liter unauziwa shilingi 150, na ukipata jiki yenyewe ni jiki ambayo inafanya kazi vizuri kama jiki nyingine yoyote unayonunua kwenye duka, na pia ni jiki ambayo iko na nguvu kiasi fulani. So that is it, huh?
Tiga kuathimwo Kamau. Nĩ iria ndĩrenda kũnyua.
Kama ũtuĩkire nyau.
Aca ĩno reke nyue iria. Thimũ ingĩenda ngũthiĩ nayo nginya stage. Ũnjethe kuo.
Okay, ni 0758 30 30 47. Kienda anoga kama
Nĩkĩ ũreka? Nĩkĩo advertise.
Wapi, wachaneni na Wakisii bwana. Ii, Wakisii na mnakosaga watu wa kuwatetea kweli. Sababu nilikuwa nauliza hawa watu, kwa nini mtu EMBARAMBAMBA Mkisii anaiba ufara? Kuna huyu mwenye anaitwa Gitumbe, huyu waninyandue au manire naku na anavaa suruali diaper.
Nĩ mwaganu takĩ. Nĩ hĩndĩ arokire.
Nilimuona mahali na diaper.
Ndaipe ĩwika ũguo. Na akarekodi na agathiĩ TikTok.
Na siku na mjamaa kama huyu mwenye alikujaga hapa Eldoret alikuwa anavaa diaper. Uliwahi muona huyu jamaa? Kuna mwenye alikuwa anavaa boxer peke yake na mwingine alikuwa anavaa diaper.
Na ndona tarĩ o acio.
Ntaki ukiumire nginya haha nginya na kũu.
Ndona Gĩtumbĩ tarĩ we warĩ gũkũ.
Ĩĩ ni ũcio wa diaper.
Tondũ andũ nĩmoĩ Gĩtumbĩ gũkũ.
No nginya nĩye. Lazima ni yeye huyo.
Rĩu no nyakorwo nĩ gĩthii.
Ĩĩ nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ, Wakisii kwani haya.
Kĩndũ ena ciana ng'ima no areka ũrĩa arenda.
Ĩĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, kwani hawa watu waogopi wako na watoto? Na sasa watafanya aje watoto wasione hizo vitu wao wanafanyanga?
Gũtirĩ no nginya cione.
Na rĩu megũkũra mahana atĩa? Watakuwa kama ndiendaga ũguo niĩ. Nĩnjiguaga ndĩ mũrakaru mũno. I don't like that.
Ĩ nyũtũ. Ĩ.
Huyo Gitumbe ni kama ni mwenye Gitumbe rĩ. Gitumbe ni yule jamaa mwenye alikuwa anavaa diapers hapa. Na mathiĩte magakanyitana nginya na kĩmũndũ kĩu kĩa thuruarĩ. Kĩngĩ gĩũkaga gĩgacenjeria nguo harĩa aca ndigĩkĩra thuruarĩ igũrũ wa kĩnyatha. No ũririkane kĩmũndũ kĩu?
Ndakĩririkana.
Gĩ kĩmũndũ gĩũkaga na nĩkĩo ndaki kĩanjĩrire subscribe YouTube account yake na ngĩ subscribe ndiũĩ gĩtagwo atĩa. Ngĩona mathiĩte harĩa kĩmũcongo-inĩ kĩrĩa kĩa andũ a gũteng'era harĩa makĩina.
O kũu rũgongo.
Makĩinĩra hau.
Ah, ũcio ti kamũndũ karĩa gakĩrĩa. Arakuria tigo gekĩrĩte gĩnya kĩrĩa.
Aca, ti Kuria.
Tiarapuria.
Ilikuwa tu ni nitakia Arsenal wabebe hii kitu, lakini ile ujinga wako naye.
Alikuwa na mdomo sana.
Sisi hiyo namba 10 na uko tu comfortable. Ah, hiyo namba ni yetu. Na season tulimaliza hapo.
Uliza hizo ni nini uambiwe.
Hii season ni kaa tutamaliza hapo. Namba 10 ni yetu. Jaribu sana sana this season naona sasa.
Lakini kuna alikuwa defensive ilikuwa.
Atĩ mwendwa ĩ wakwaria nĩarie na aremwo aikare mwendwa ĩ niĩ waku ndigatiga gũka mwendwa ĩ.
Ah, season na hiyo ingine Tuchel akiwa tulikuwa tunajaribu tena kuja namba 4, namba 3. Hiyo ndio season ya kwanza, ndio season ya kwanza kukosa champion. Na hii ingine hatuwezi ingia champion obviously. Lakini tunajaribu.
Nayo ngari ĩhorerete mũno.
Hmm?
Ĩno ngari ũhorerete wega.
Tunakazana.
Usicheze na timu haina striker. Yaani Jackson hawezi change career.
Huyu jamaa anajifanyanga sana.
Maringo kitu, lakini huyo jamaa kwa fiti akikuja tu maringo hivi kidogo. Na acheze tu game fit, aache kucheza vitu wa juu. Nanga anapiga pasi zingine za
Anapiganga pasi mchoro.
hiyo afadhali.
Anakaa Rashford.
Rashford ni baba yao kwa mchoro.
Ana mataifa amekataa. Yaani
Karibu. Nyo.
Ndoreke mũndũ mũihũru.
Ũcio nĩ mwega.
Oi muga mwana thiĩ mwana thiĩ mũtarĩ mwaki.
Mambo.
Poa.
Unauza ingredients za kuuza ya kutengeneza shower gel.
Shower gel, shampoo.
Ah, tena shampoo, shower gel.
Ah, shower gel sijui ni nini.
Shower gel. Sabuni ya kuoga basi.
Hand soap, hand inaitwa hand wash.
Wachana na hand soap.
Ah, hakuna ingine. Yenye inaundwa huku ni hand soap na shampoo.
Saidi kahora kahora kama wewe.
Hand wash.
Lakini unajua hiyo ingredients unaweza kuwa uko nazo tu.
Ziko lakini
Wewe mwenye sasa si kuandikanga chini.
ziko lazima ziko, lakini sasa venye zina zenye unafaa kukupea siwezi jua ni gani na gani. Mpaka mwenye alikuuzia labda anajuanga.
Mm. Kete kuzora.
Mm.
Iko YouTube.
Eh,
Hizo niliona Ungerol.
Ungerol iko, Ufacid
Yeah, Ufacid.
iko,
Salt,
iko caustic
caustic soda, caustic soda.
ya kuoga. Siwezi.
Sidhani caustic soda iko kwa nini ya kuoga. Ilikuwa Ungerol, ilikuwa I think na maji, vitu na perfume na inaitwa nini?
Na perfume.
Color.
Hata Ufacid iko.
Ufacid.
Ufacid ni mbaya, sidhani kama inaweza hivi.
Si ningekuwa bado na mm.
Unaona hizo vitu zinakuwa the same, hata hand wash ni the same.
Hand wash ni the same. Ni the same thing, ni venye tu moja ni minus one ama plus one. Inaweza kuwa minus one ama plus one. Na unapima kuanzia ngapi?
Ya 10 liter 370.
Product zote.
Oh, za hand wash ni 400 ya 5 liter.
Ya 5 liter.
Yeah. Ama shampoo the same.
Mm.
Eh.
Hizo nini nitaenda kuangalia tena. Ni venye sasa sina smartphone hapa.
Ukiangalia though ukiweza hata kuja wakati hao wenye wanakuanga hapa wako hao wanajuanga.
Kau ni kamude. Kau ni kamude.
Sawa?
Mm.
Juu ni vitu zingine kama poda.
Kau ni kamude.
Unaona hii kama two buttons hivi. Two buttons, two buttons hivi.
Kau ni shikana.
Si round kama hii.
Hakuna, hatiagĩrwo ũguo.
Inaitangwa fabric.
Twagora kwenderia mũndũ iga rĩu tiga ũmwenderie rĩu rĩngĩ rĩa magana kĩrĩa.
Ni hiyo ni ya fabric softener.
Eh.
Ũthiĩ kwa Franco.
Kuna niliona sasa hiyo ni ya fabric softener.
Hiyo yenye unasema inakaa mbegu mbegu.
Kau ndũkenderie customer. Ũthiĩ kwa Franco wone.
Si ni fabric. Inakaa mchele nono. Si. Ah, sasa ni gani?
Ni round round hivi na ni colored. Kuna I pink, kuna blue.
Wah, hiyo sijawahi ona vitu kama hizo.
Sawa.
Mm.
Na hizi? Na hizi?
Hizi ni ungaro, ungaro.
Ungaro linakaaje?
Si ni hii?
Na mbona hiyo iko kwa nini?
Si ni juu ni kipimo tofauti.
Oh, ni karatasi.
Hii ni ya 10.
Umeweka.
Hii ni ya 10, hii ni ya 20. Ya 10 inaweza toshea hapa, ya 20 inasumbuanga kutoshea kwa hii karatasi. Sasa
Ah, nilikuwa nauliza yani umepakwa karatasi ingine ama tu ni karatasi hiyo?
haiwezi haribika, haiwezi mwagika.
Oh.
Hii karatasi haiwezi toka, haiwezi.
Sawa. Sawa, nikipata nini nitakuja.
Sawa.
Rĩu kũgia
Che. Kamau ira ũraumire taũni thaa cigana?
Ndarĩ kĩama ndakiumire twakiumire kwĩ thaa 4.
Ona he hĩndĩ ndĩrakuonire tena ũtukũ mathaa ta macio.
Rĩrĩ ĩngĩ ndarĩ na ngari ndarĩ maũmboreci ngĩtiga ngari yakwa ngĩthiĩ nayo ũngĩ.
Ĩ, Kamau.
Niĩ nĩ hinya mũno gũkorwo ũnyone taũni mathaa macio.
Ĩni tikĩo ndarigagwo atĩrĩrĩ. Arabu rĩ, ũndũ ũngĩ rĩ, ũndũ ũngĩ, ngari ĩyo yaku no ũhote kũmĩtiga ĩtarĩ na aramu?
Ta rĩu irona ũrahũrĩire o ũrĩa ndĩrauma.
Ndĩ ũndũ mangĩmĩka. Nĩ ĩrĩaga betiri yaku mũno.
Ĩtarĩ aramu. Betiri nĩ njerũ.
Ndakorire ĩkĩnegena.
Haha hau.
Eh.
No nyenegenaga nĩkĩ?
Kuga he matuthi magera hau.
Matuthi magera harĩa ona thaa ici ndakiuga ndĩrehe harĩa. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, ona waruta aramu wekĩra silent rĩ, no ĩrĩrĩa nĩ ũndũ wa hazard cia kana.
Arabu ũgekĩra, arabu rĩ, ĩĩ nĩ tũnyamũ tũu tũtawa tũu nĩ tũrakana
Rĩu yakwa ndĩngĩrutwo. No nginya ikare na aramu nĩ ũndũ wa kũrĩa.
nĩkĩ?
Nyendaga ĩgakorwo attention ĩkarĩra. Aramu tũtiĩkĩraga atĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩkĩragwo nĩgetha rĩrĩ. Ngari ĩyo ona ũigĩte mũciĩ nja rĩ, yarĩra nĩ ũkũmenya he kĩndũ gĩeka atĩa?
Ĩmĩhuti.
He ũndũ kĩahutia. Ngari ĩtarĩ aramu no nĩ ũgwati. Ngari ĩtarĩ aramu nginya side mirror ĩgũkũragwo na ndũmenye.
Kana ona no ĩgũthwo.
Kana ĩgũthwo na ndũmenye nĩ ya.
Haha cigũthagwo wagũra mbiri kũiga ĩ. Andũ a nduthi mokaga makagũtha magĩpaki. Na ndũngĩmenya nũ.
Na ndikwagĩrĩria rĩrĩ, ndigaga harĩa arĩa nduthi harĩa arĩa mbere. Tosha. Hau nĩ hinya mũno tondũ na mũthee tũire hau.
Mũthee ũrĩkũ?
Ĩ Macharia.
Oe Kamwerũ.
Ona Baraka kaingĩ akĩrehaga hau kana mwena ũrĩa nyonaga risk nĩ ũrĩa ũngĩ nja Baraka aigaga.
No rĩu ya Baraka ona ĩngĩikara ndagĩka nyingĩ hau nĩ 10.
No no igona na mwena ũrĩa Baraka aigaga na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ.
Yo ĩyo nĩ ĩthire nĩ coka.
Ũcio nĩ ũgwatarũkaga ona gathi ona nyonaga ge kanini mũno. Kamwe ona ũngĩthiĩ kũhingũra mũrango ngari ĩngĩhetũke naguo.
Ĩĩ hau kwanza nĩ horu mũno hau.
Hau nyendaga kũiga rĩrĩa ndĩroya kĩndũ hau supermarket ĩyo.
Okay.
Nyendaga kũiga ngari na kũrĩa rũgongo. No thaa ingĩ nyendaga ngarĩha Rĩu thĩna ona ũkagĩra haha, no ũngĩiga haha.
Na hau mbere mararĩhia mbia cigana? Harĩa mararĩhia mbia cigana?
Haha rĩ, harĩa thaa ici nĩ 100 magana nĩ 100.
Harĩa igũrũ? Matera matinambatia?
Maragĩkinyia kĩrĩite. Tongerwo mbaũ.
Gũpaki ngari karĩ raithi atĩa?
Thĩna ti ũcio, no na haha ũngĩiga stage ya Huruma, hau ũgũthagĩrwo nĩ Nissan na igathiĩ. Na stage iwaraga na andũ acio ũtinda makomeire ngari.
Ĩĩ hau. Mbu nĩwe wendete kũiga hau na ndiũĩ kana ena ngari thaa ici mũthee.
Ndabu ĩna ngari kweli. Kedu ici
Ndigwĩciria ena. Arendirie kĩu ararĩ nakĩo. Thaa ici endirie tene mũno akĩgũra ya white akĩendia akĩgũra ĩngĩ.
kĩro Nissan kĩrangi kĩa blue nĩ gĩake.
Ĩni.
Arabu
Akĩendirie
nĩ ndiri fielder.
tene mũno. Field endirie tene mũno ona atarĩ acoka haha.
No nĩ ekũgũra ngari thaa ici nĩ arainũka.
Ainũka.
Thaa ici nĩ arokĩra o kahora.
Ĩĩ.
Kanyamũ gaku ũmũthĩ gatirĩ nguo.
Gatũ.
Ũmũthĩ no gakũhĩngĩce maitho.
Gatũ. We no maitho ũrakũra hau na ndũrĩ ũranengera mbia.
Mwambie bosi ananga deni.
Oya mzee, unajua venye mtu amesota saa hii alafu unaleta mzaa kwa hiyo dao.
Basi ulipe madeni yote uclear.
Ni madeni gani huu?
Zinakatwa kwa mjini.
Sina madeni, mimi sina madeni ya mtu.
Anti ndanacoka ira.
Juzi ya maena kũrĩa rũgongo.
Anti nĩmaracokire. Kamau?
Hatirĩ maracokire.
Ndiũĩ niĩ.
No nginya maracokire ira.
Kwĩ mũndũ rũcinĩ ũkire rũcinĩ.
Aca, magakinya ũmũthĩ, magũkinya rũciũ rũcinĩ.
Ndũ. Nyamũ ndege.
Ah, o niĩ ndege nĩ makinyĩte me gũkũ.
Makinyire tene mũno.
O me gũkũ.
Mabangĩirwo marathiĩ na ngari no magũcoka na ndege.
Yeah?
Ĩĩ. Ngiri 20.
Maracoka nakĩ?
Mathiaga na ngari macoke na ndege. So korwo nĩ gũcoka maracokire the same day.
Matiacoka the same day.
Ndauga gũcoka the same day ĩrĩa mabangĩte gũcoka.
Aca, basi nĩ me gũkũ no harĩa rĩngĩ marĩa anogu. Mekuo.
Ĩni.
Tondũ matirathiĩ thikũ igĩrĩ, thikũ ithatũ.
Ndege ndaiguire ĩrarehwo 7,000 na magana anga maigana mũgwanja.
Gũcoka 7,000.
10,700.
Eh.
Gũcoka gũthiĩ nĩ 11,700.
No matagĩthire na ndege.
Mathire na ngari.
Mathire na mũgithi.
Eh. Na kaĩ ũyũ mũgithi ũkuagĩra andũ kũ? Hii mũgithi inabebeaga mtu wapi?
Nairobi Syokimau.
Rĩu ũgũthiĩ Nairobi Syokimau
Haha na ngari, tume haha na ngari, ũthiĩ Nairobi.
ũthiĩ nginya Nairobi. Tondũ kuma Nairobi nginya Mombatha nĩ kũraihu.
Kuma Nairobi rĩ, ũthiĩ harĩa ngari ĩroyo rĩngĩ kĩndũ ta 200 kana 100 harĩa ũrathiĩ kwa mũgithi.
Nyambe njũrie, kuma haha nginya Nairobi gũthiĩ rĩ, nĩ mathaa nĩ kũraihu gũkĩra kuma Nairobi nginya Mombatha?
Kuma kũ?
Kuma haha nginya Nairobi.
Mombatha nĩ haraihu kuma Nairobi. Umĩte Nairobi gũthiĩ Mombatha nĩ kũraihu gũkĩra gũka gũkũ. Nĩngarora nĩ kilomita cigana taũ nĩngakwĩra tondũ ndĩrathiĩ.
Ii, igue rĩu nyingĩ rĩu.
Nĩ ndĩrathiĩ wiki ĩno.
Eh.
No nginya thiĩ Mombatha. Na ndathiĩ na mũgithi onawe. Ona ithuĩ twĩna kĩama tũraumagara. O ũguo kahora.
Itũ tũraumagara no rĩu bĩa nĩ rĩu gitũ tũrathiĩ gwetha mũgũnda.
Ithuĩ tũrathiĩ na ngari. Tũrathiĩ
Na tũtirĩ na mbia.
na mũgithi Nairobi, tũcoke na mbathi gũkũ.
Mũgakombora mbathi kana mũkoya ngari bara.
Ĩ mbathi tũrĩhe mbathi tũrĩhe na kĩrĩa irĩhagwo. Ũkĩrĩ mbathi cia first class.
Yaani kama unataka kusema kutoka hapa Eldoret
Kamau, ĩka atĩrĩrĩ.
paka Nairobi ni na kutoka Nairobi paka Mombasa. Kutoka Nairobi paka Mombasa ni kurefu kutoka Eldoret paka Nairobi. Nĩ thabarĩ ĩno yendaga kũnjũraga Kamau niĩ. Eh? Ihinda rĩu rĩothe ngari-inĩ.
Ndĩmĩrute aramũtige gũtinda ngĩgambĩra andũ hau. Kĩbũi ahota kuga nĩ aranegenerwo.
Kamau nĩ wanyita?
Kĩndũ ndĩrenda gũtara rĩrĩ. Ndĩranyona nĩ kilomita cigana kuma Nairobi nginya kĩrĩa.
Maheni. Kuma haha nginya Nairobi nĩ kũraihu Kamau. Mombatha na Nairobi itirĩ haraihu. Hazijajana na mbali. We hiyo safari yote alafu niambie ati niongezee ingine ya kwenda tena kubwa kuliko hiyo. Siwezi enda. Na hakuna shortcut yenye mtu anaweza pita hapa paka huko.
No ũthire na ndege. Ĩyo no shortcut.
Ii, 10,700. Na nĩ mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩyo ona wĩna bamĩrĩ mũrathiĩ na korwo wĩna bamĩrĩ ya andũ atano nĩ 100,000. Nĩ ngiri 50 na magana na hakuhĩ ngiri 60.
Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ na mũgithi rĩ, mũgithi ũcio ũgeraga forest koguo ũthiĩ ũkĩonagĩra kila kĩndũ gĩothe gũtirĩ kĩndũ ũragathĩrwo.
Rĩu we ũngĩenda gũthiĩ na ndege kana mũgithi?
Mũgithi.
Niĩ ingĩenda na ndege nyambe make.
Ĩhĩ ndege no ndĩthiĩ nayo. Ndege kuma haha, Kamau kuma haha nginya na Mombatha Nairobi ndege ngũcia kĩndũ 5,000.
Yaani niĩ hũraga ithabu atĩ he mũndũ ũngĩikarĩra o ũru. Kĩndũ kĩ rĩera igũrũ Kamau atĩ wĩ very safe.
Kamau ndĩrarotete na nĩ ngũthiĩ.
Na nĩ mũndũ ũrakire ti nyoni.
Na nĩ ngathiĩ. Ndege no ndĩthiĩ na kuma haha. Ndahũrĩte nyumĩte haha na kĩrĩa ngari ngathiĩ Nairobi ngacoka ngabuku ndege ya gũka rĩu gũkũ.
Mũndũ nĩwe wakire ndege ĩyo ti nyoni, na ti nyoni ti Ngai, ti nyoni atĩ ndĩkũgwa, nĩ ndege yakĩtwo nĩ mũndũ atĩ ĩthiĩ igũrũ. Na onake ndiũĩ no andũ matirĩ mĩtwe mĩega. Niĩ nĩ nyonaga wĩ guoya mũingĩ mũno. Afadhali meri nĩ maĩ maramĩnyitĩrĩra.
Mombatha nĩ haraihu.
Eh.
Kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha nĩ kũraihu.
Ngai.
Nĩ 488 km.
Na kuma nginya kũu.
Kamau haha tũhũthagĩra kĩ?
Ah, nĩ haraihu Kamau.
Kũ? Kamau haha menye kuma haha nginya Naikuru nĩ 160 km okorwo ndirahĩtia.
Eh.
Kuma Nairobi rĩ, kuma Naikuru rĩ, wagĩrĩirwo ũhũthĩre mathaa 2 nginya Nairobi.
Maheni marakĩra ti meri.
Kamau thikĩrĩria. Niĩ thiĩte Naikuru rĩ, ngiuma Naikuru rĩ, ngiuma Naikuru njagĩrĩirwo kũnina ithaa rĩmwe nginya mũciĩ gwitũ Naivasha.
Kuma Naivasha andũ ũthiaga na ithaa rĩmwe Nairobi.